Karibu Tuzo Online.
Ngumu kuachana na mumeo au mkeo, hata mpenzi wako ambao umedumu muda mrefu sana. Ndivyo mahaba ambavyo yapo katika michezo ya football. Mpira watu upo kwenye damu kweli kweli. Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kutimua vumbi katika viwanja tofauti. Dabi ya Mzizima ambayo iliisha katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC dhidi ya mnyama Simba. Mechi saba sasa ana pointi 14, Yanga akiwa na pointi 17 katika mechi hizo saba, lakini maumivu yake wao ndio ambao wanajua. Prince Dube mfalme, mwana mfalme alipeleka maumivu kule Msimbazi. Tunayo Yusufu hapa, nataka tujadili kidogo, tu discuss, tuchambue mchezo huu dabi ya Mzizima ambao ni historia muda mrefu sana tangia Azam wamewafunga Simba muda mrefu sana. Bana Yusufu, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko very comfortable.
Comfortable kabisa.
Yeah. Ilikuwa bonge ya game, ilikuwa mechi nzuri. Ukitazama kipindi cha kwanza Azam alikuwa very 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 good. Yaani ukitazama Kipre Junior, James Akaminko, Tape Edinho, Ayubu Lyanga ya Prince Dube walikuwa wanafanya kazi nzuri sana. Wachezaji walijituma kwa aina ambayo Simba hawakuamini. Naweza kusema ilikuwa ni surprise kwa Juma Mgunda. Yaani maandalizi aliyofanya na maandalizi ya Azamu alikuwa bora zaidi kwa sababu walifanya maandalizi nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja nilisikia walikaa na bosi wa jinangu Yusuf Said Bakhresa. Then nadhani walimwahidi watapata ushindi, lakini unaona wanaingia kwenye uwanja wanafanya vile vile ambavyo wengi walitamani kuona. Mechi ilikuwa nzuri ukiitazama upande wa Simba, Simba walikuwa na madhaifu, yani Azamu alijua kuyatumia madhaifu ya Simba. Jana Simba ilikuwa na madhaifu kwenye eneo la kukaba, lakini unamwona Erasto Nyoni jana alikuwa anapanda, lakini anasahau kushuka kuja kukaba. Unapoanza na viungo wawili ambao ni Nasoro Kapama na Jonas Mkude ambao wote si viungo wa kabaji pathe. Unategemea kufanya makosa mara kwa mara. Unaona Erasto Nyoni jana alikuwa anapanda, anakwenda kushambulia lakini anashindwa kurudi kuja kuzuia. Na ndio maana Inonga alionekana kutoka sana kwenda kumsaidia, kwa sababu upande ule ndo alionekana Kipre Junior kuutumia. Na unaona hata goli lilitokea kule kule.
Ni kuna udhaifu katika nafasi yake ile ya goalkeeping au ni nini? Kwa sababu ni magoli mengi sana ameshawahi kufunga mechi kadhaa za zilizopita.
Ya ukiachana na madhaifu ya Aishi Manula, lakini lazima wasifu wachezaji ambao wanakuwa wanapiga. Unaona Prince Dube pale alipoweka mpira ni sehemu ambayo Aishi Manula asingeweza kufika kwa aina yoyote. Kwa hiyo unapokuwa unamlaumu kipa lazima msifu mpigaji pia. Unaona Prince Dube anachungulia, anajua wakati gani anatakiwa kupiga, anapiga. Kwa hiyo Azam alikuwa bora kwenye kujilinda, kwenye kushambulia. Walijua ni muda gani wanatakiwa kushambulia, walijua ni muda gani wanatakiwa kujilinda. Ukiangalia shape ambayo walianza nayo ni 4-3-3. Kwa hiyo walikuwa pale wanapokwenda kushambulia wanakwenda wote, wanaporudi kuzuia wanakuwa wanarudi wote. Kwa hiyo Azam naweza kuwasifu jana mbinu aloingia nayo. Pamoja utawalaumu Simba, madhaifu ya Simba, lakini lazima umsifu Azam. Jana alikuwa comfortable sana. Ukiambiwa ndo Azam ilofungwa na KMC mabao mawili huwezi kuamini, kwa sababu ni kama surprise. Jana wamecheza mpira mzuri, lakini Simba nishawahi kusema lazima Juma Mgunda angalie benchi lake. Yani unavyosema benchi ni hadi viongozi, ila mimi nazungumzia benchi la wachezaji. Wachezaji wanaoanza, wachezaji wanaotokea benchi wameonekana kuwa dhaifu sana. Unaona Erasto Nyoni, unaona kina Nasoro Kapama, Jonas Mkude. Sio ni mchezaji ambaye utamtoa Augustine Okrah ama Chama, akaingia mchezaji ambaye atakupa kiwango kile kile. Hii kwa Simba bado unaona Azamu wanamtoa mtu kama Kipre Junior, anaingia Ayubu, anaingia Idi Nado, anafanya vile vile. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kukiangalia Juma Mgunda ni wachezaji wake wa benchi. Wasipokiangalia hiki kitu kitaleta madhara makubwa huko mbeleni.
Kukosekana kwa Kanu lakini pia Kapombe, Mzamiru pia labda ndio ambao pia kumesababisha Simba kuto kufanya vyema zaidi, labda kupata ushindi dhidi ya Azam.
Ya, unaweza kusema hivyo ni kutokana na wachezaji ambao wao wapo. Yaani tafsiri ya kikosi kipana jana sikuiona. Sababu unaona kina Erasto Nyoni walichokuwa nakifanya, kina Jonas Mkude, yani ni kama yani kuna muda Azam ana mpira, Nasro Kapama anatamani kumwambia Jonas Mkude nenda ukakabe, Mkude naye anamwambia nenda wewe. Yaani ni kama alikuwa anabishana kutokana na ubora aliokuwa nao Azam, lakini viungo ambao Simba walikuwa nao jana walikuwa si viungo wakabaji pase. Kwa hiyo pengo la Mzamiru jana na Sadio Kanouté lilionekana kwa kiasi kikubwa. Unavyosema angeanza na Baxley, kikosi alichoanza nacho kingepata matokeo hayo yote asingekuwepo, lakini hayo yanakuja ni baada ya kushindwa kupata matokeo. Kwa hiyo Simba ama Juma Mgunda lazima ajiangalie kwenye wachezaji wake wanaoanzia benchi. Ukiachana na Habibu Kyombo na Kennedy Juma, sioni mchezaji ambaye ataanzia benchi akaingia kwenda kukupa kitu kile kile. Kwa hiyo iko kitu anatakiwa kukiangalia kwa kiasi kikubwa.
Kwenye hii dabi ya Mzizima lawama tumpe nani? Tumpe wachezaji, benchi la ufundi au huyu mzigo tumtwike nani? Manula au tumtwike nani huu mzigo?
Huu mzigo kwangu mimi siwezi kumpa mtu yoyote, ila nitasifu ubora wa Azam. Walikuwa vizuri kwenye kujilinda, walikuwa vizuri kwenye kushambulia. Kwa hiyo unapowalaumu Simba lazima wape sifa Azam, kwa sababu Azam walikuwa bora na si timu ambayo haiwezi kushinda. Then walijiandaa vizuri na ndio maana wakapata matokeo. Kwa hiyo siwezi kumlaumu Juma Mgunda, siwezi kulaumu wachezaji, ila na sifu bora wa Azam kwa sababu alijua madhaifu ya Simba. Kwanza wametoka kwenye dabi ya Kariakoo, nguvu nyingi ilitumika kwenye mechi ile, lakini pia akajua wachezaji ambao watakosekana kwenye mechi husika, wakaweza kuyatumia madhaifu hayo.
Yusufu, labda kiufundi kidogo, kwa nini Simba kimataifa wanapocheza na mechi labda na zile za klabu bingwa barani Afrika unaona kama ni Simba nyingine? Ligi kuu wamecheza na KMC hakuperform vizuri, Azam unaona, Yanga pia labda tuseme ni dabi. Shida iko wapi kwenye mechi za ligi kuu?
Maandalizi wanayofanya kwenye mechi za kimataifa yanakuwa tofauti na maandalizi ya ligi ya Tanzania. Yaani maandalizi walioyafanya kwenye mechi dhidi ya Azam, unaweza kusema maandalizi ya Azam yalikuwa bora zaidi kwa sababu waliahidiwa hata pesa, kama umesikia Azam aliahidiwa pesa. Kwa hiyo Azam walitaka kuwa bora kwa sababu kwanza waliahidiwa pesa, lakini pia walijua ni timu gani wanakwenda kukutana nayo. Kwa hiyo Simba unavyosema kwa nini nje wanakuwa vizuri na ndani wanakuwa tofauti, lakini ni naweza kusema ni timu ambazo hapa tunajuana sana tofauti na nje huko. Kwa hiyo unaweza kutumia madhaifu ya mpinzani wako unavyomjua, na yani naweza kusema ni vile wanavyojiandaa kwenye mashindano ya kimataifa na wanavyojiandaa kwenye mashindano ya hapa ndani.
Mwisho kabisa, lete Mgunda, mashabiki waendelee kuimba. Unadhani vile viatu vinamtosha sawasawa Juma Mgunda au bado tuendelee kumpa mechi nyingine?
Kwangu mimi Juma Mgunda ni kocha mzuri. Ukiangalia hata jana amepoteza, lakini bado anaendelea kuingiza watu ili kuhakikisha anapata matokeo. Unaona anamuingiza John Bocco, anamuingiza Peter Banda ambaye ametoka kwenye majeruhi, anamuingiza Kibu Dennis, yote ni kuhakikisha anapata matokeo. Lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri hayakuleta manufaa kwa hizo sababu alizozifanya. Kwa hiyo kocha anaendelea kubaki kocha mzuri, wasahau yaliyopita, wagange yajayo, yani wajiandae na mechi iliyopita, yani wasahau yaliyotokea jana na kujiandaa kwenye mechi ambazo ziko mbele yao, kwa sababu hakuna timu ambayo haitofungwa milele.
E bana, ukikutana na shabiki wa Simba mpige kifua alafu mwambie mechi bado ni mechi ya 7 tu, bado kuna mechi kibao zinaendelea, ndo kwanza ligi bado ni mbichi. Tulikuwa na Yusufu hapa tukijadili, tumechambua vitu vingi sana, mechi ya ligi kuu Tanzania bara, Mzizima Dabi ambayo Azam FC wametegua kile kitendawili. Inawezekana walikuwa wanaonyesha kwamba kocha wao walikuwa bora zaidi, yule kocha ambaye ameondoka wamejaribu kuonyesha kwamba wao bado wako fiti zaidi. Endelea kuenjoy Tuzo Online.